Yes man, it's about time now. Hii news kubwa kuliko toka pande za Bongo, na story ya kwanza tunadili nayo kutoka kwa jamaa anaitwa Mtafya. Mtafya ni msanii ambaye anamilikiwa na Nay wa Mitego kutoka Free Nation. Tunafahamu jamaa, yeah, so inasemekana yani wadau wanazungumza mtaani, Nay anawekeza pesa nyingi sana kwa Mtafya, lakini Mtafya kama hatoboi hivi. So amezungumza na E News, Mtafya anasema kwamba yeye ni kama mtoto ambaye anakuwa na sasa hivi yuko kwenye stage ya kutembea. So kuhusu Bongo anasema sasa hivi marapa hakuna, but kwa upande wa Hussein Machozi anasema kwamba akubali tu kwamba alimuiga style ya nywele zake kitompo. Anazungumza kwenye E News East Africa TV. Mtafya wazee.
Bwana, leo tumekutana na Mbeya Boy. Bwana, mambo vipi?
Bwana kama kawa fresh kabisa.
Sana. Naambiwa mwaka umekuwa ni mwaka wenye neema kwa sababu ni mwaka pekee ambao umetoa ngoma nyingi kuliko miaka yote zenye production kali.
Yeah, sure.
Free Nation wamewekeza, lakini malengo yake Nay amewekeza kuliko wasanii wa nyuma wote.
Yeah, kwangu mimi amewekeza, siwezi kuongelea wasanii wa nyuma kwa sababu kipindi anawekeza kwa wasanii wa nyuma sikuwepo. Ila kwangu ananitendea haki, tunaenda sawa.
Ni kama kwako amewekeza sana, lakini mafanikio yanakuja kidogo kidogo, kama umeganda hivi.
Kila kitu kinakuja kwa mikakati na utaratibu mzuri. Lazima mtoto, hata mtoto anapoanza anaanza kutambaa, anakuja anasimama, anatembea, mwisho anakimbia. So kuna stage tumefika, tunazidi kwenda.
Kwenye hizo stage tatu, wewe upo kwenye stage ipi sasa hivi?
Hii tunaanza kutembea.
Tulikuwa tunatambaa.
Tunatambaa, tunainuka, tunatembea, so tunakwenda tunaenda kukimbia.
Unadhani game ya hip hop imekosa nini kwa sasa hivi?
Haijakosa kitu, ni uchache tu wa marapa, lakini marapa wapo wanaendelea kuwakilisha wengi, na sema asilimia kubwa ya marapa wa sasa hivi wengi mziki umebadilika kidogo, tofauti na kipindi cha nyuma. Sasa hivi watu wanabadilisha hata rap ya sasa hivi tofauti na kipindi cha nyuma, ila nahisi ni wakati tu ndio rotation ya mziki jinsi unavyotaka na watu ndivyo wanavyoenda.
Kuna ngoma moja ya Godzilla alisema game inavyo change, watu hawapendani siku hizi. Basi na game ya hip hop sasa hivi ni kama diss track zinakuwa nyingi kuliko ngoma zao watu private.
Kwenye chuki kwenye mziki ni duniani kote. Ndio maana hata mbele wenzetu Marekani wakina Tupac waliuana kwa sababu ya kudisiana disiana. Kwa hiyo vurugu zipo kila sehemu, kwa hiyo ni kitu cha kawaida tu.
EP yako kila siku umekuwa ukisema kwamba imekamilika kwa 80%. Mwaka ndo huo unaisha.
Yeah, sure. Kiukweli imekamilika. Baadhi ya nyimbo ambazo tayari zishakuwa tayari na kuna baadhi ya vitu vichache tu. Nadhani naiachia management hapo sasa itangaze siku rasmi kwamba siku fulani tunaachia EP, lakini kwa upande wa projects nadhani tayari zimeshakamilika.
EP ya namna gani hiyo ambayo inakaa miaka yote 80% haziongezeki?
Nafikiri nilishai kusema kitu kimoja, mimi ndo msanii pekee Tanzania ambaye ana uwezo kufanya muziki wa aina yoyote ile. Kwa hiyo EP yangu itaonyesha hicho kitu kwa sababu ina muziki ya tofauti tofauti.
Itoshe kusema EP ya Mtafya itakuwa na mataarabu ya kutosha.
Yaani usije ukashangaa ukakutana na singeli, usije ukashangaa ukakutana na freestyle, afu ukakutana na yani muziki tofauti tofauti ambao hujawahi kusikia kwa msanii mwingine akifanya muziki huo tofauti tofauti.
Na kolabo la Hussein Limo.
Hapana.
Kwa nini Marijendi watupe breast?
Sijawaza kufanya hiyo collab na Hussein kwa sababu bado sija confirm hiyo na management pia haija confirm hilo swala kufanya naye.
Imagination zinakuja hivyo vinywele mkutane watu wawili
Vinywele ya viimbi bro.
kama Tompo.
Kawaida, unajua mimi niko mwenyewe, yani mtu mwenye nywele hizi ni Mtafya peke yake, hakuna mwingine, wengine wamefuata tu.
What a big time.
Shukrani sana.